Taarifa hiyo imetolewa na Kayumba kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kile ambacho amedai ni kudhulumiwa kiasi cha fedha ambacho ni milioni 7 na mmoja kati ya mwongozaji wa video kutoka kampuni ya Next Level ambayo ipo chini ya msanii Rayvanny. Kayumba ameandika, mimi ni mmoja kati ya wasanii wanapambania ndoto zao wenyewe usiku na mchana pasipokuwa na lebo yoyote ile hapa Tanzania. Ni Mungu tu, media na fans wangu pia wanapenda muziki wangu, ndio ambao wanafanya niwepo masikioni mwa watu mpaka leo hii. Leo nitaambia kitu ambacho pia hamjawahi kukijua na nitaambia kwa nini nimewaposti hawa wawili. Mnamo mwezi wa pili mwaka jana nilikuwa na project yangu ya album ambayo inaitwa Fine Tape. Humo ndani kuna collaboration kadhaa ikiwemo Shake nilikuwa nimemshirikisha ndugu yangu Rayvanny, na kwenye collab hiyo nilipaswa kutafuta milioni 7 ambayo niliambiwa na ndugu yangu director Eli Mzava, ambaye yeye ndio atakaye shoot video hiyo. Nilimtafutia Mzava milioni 7 na nikamkabidhi pia ndani ya ofisi za Next Level Music Mbezi Beach, kwa kuamini nitapata kitu kizuri cha kuwapa fans wangu, lakini haikuwa hivyo. Badala yake mizungusho ikaanza baada ya kuwapatia pesa, na ile video tuliyokubaliana haikufanyika mpaka leo hii, na pesa yangu pia wakaichukua pasipo kuangalia kuwa mimi ni kijana mdogo tena nayepambania ndoto zangu kwa nguvu zote. Lakini sikuchoka, nikajaribu pia kuwatafuta uongozi wa Rayvanny na nikaongea nao mara kadhaa, lakini jitihada zangu hazikuzaa matunda na nikaonekana ni msumbufu kwa kudai haki yangu mnyonge mimi. Sasa nimeona ni posti hapa kwenye Insta yangu, sio kuwadhalilisha, hapana, ila nimefanya hivi fans wangu mlifahamu kuwa nimedhulumiwa, lakini pia serikali ya mama yangu Samia Suluhu Hassan naomba waliangalie hili, kama kuna msaada wowote wa mimi kupata haki yangu basi nisaidiwe au tushikane mashati, maana nimevumilia vya kutosha kusubiri haki yangu na siipati. Katika chapisho hili inaonyesha makubaliano kati ya Eli Mzava pamoja na Kayumba, akionyesha kurudisha kiasi cha fedha ambacho Kayumba alimpa mwongozaji huyo wa video, ikiwa imeambatanishwa pamoja na RB kutoka jeshi la polisi ambayo inaonyesha kukamatwa kwa mwongozaji huyo ili kuweza kujibu tuhuma, huku pia akiwa ameambatanisha na baadhi ya chatting ambazo walikuwa wakichati kutokana na namna ambavyo alikuwa akidai pesa hizo. Na kama ambavyo ameeleza kwamba kiasi hicho cha fedha alitoa mwaka jana 2023 na sasa hivi ni 2024, bado hajarudishiwa pesa zake mpaka hivi sasa.